Ya kufanya siri kubwa, lakini tumejua kwamba vigogo wa Yanga juzi usiku walikuwa na kikao kizito na Fiston Mayele nyumbani kwake Mbezi Beach karibu na ufukwe wa bahari ya Hindi. Mayele mwenye mkataba wa mwaka mmoja na Yanga amegoma kusaini mkataba mpya ambao ungemfanya awe analipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote ndani ya timu hiyo, huku akidaiwa amepagawa na ofa nono kutoka Esperance ya Tunisia, Zamalek, Pyramids za Misri, timu za Ubelgiji pamoja na Qatar. Kikao hicho kilihusisha pia wasimamizi wa mchezaji huyo ambao wanapush star huyo akiwashe Uarabuni ambako kuna mkwanja mnene na wako tayari kununua mkataba uliosalia hapo Yanga. Bado hawajafikia muafaka wa kusalia na kuondoka, ingawa tajiri aahidi dau nono, lakini juzi mchana alionekana kwenye sehemu hapa da akipiga picha za matangazo ya uzi mpya wa Jangwani ambao umetangazwa jana usiku nchini Malawi. Mshambuliaji huyo kupiga picha na uzi wa Yanga kwa ajili ya tangazo ni jambo ambalo linaashiria lolote linaweza kutokea pale Yanga. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa.